Tatu imbe pambio moja, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nataka tuimbe pambio. Wangapi wako tayari ukishika maiki, nafikiri hilo nalo inabidi lifundishwe. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu, pigie Bwana Yesu. Haleluya.
Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. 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 Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ushukuriwe Bwana. Oh, ni wewe Bwana unaweza mambo yote. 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 Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, shukuriwe Bwana. Shukuriwe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote.
Yeah.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ushukuriwe Bwana. Ni wewe Bwana. Ah, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ushukuriwe Bwana. Unaweza mambo yote.
Wangapi wanaamini Mungu anaweza mambo yote? Muulize mwenzako, unaamini kwamba Mungu anaweza mambo yote? Haleluya. Kama umesikia hiyo shuhuda ya yani mtu ana mahitaji, hajui mahali pa kupata hela, Mungu anaenda kumwekea euro 50. Hiyo tu ikuonyeshe kwamba kuna Mungu yuko hapa. Sasa najua sio kila mmoja atapata euro 50 ndani ya simu yake, lakini ninachotaka kuambia, Mungu anatuonyesha kwamba yuko hapa. Na mwaka huu lazima upenye katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa unapoimba usiimbe kwenye akili, tafakari huko mbele za Mungu, mbele za Yesu, huko kwenye miguu yake, mwambie ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Wangapi wako tayari kuimba na kumsifu? Usiimbe kama vile bado mawazo yako yako kule kwenye chungu, mawazo yako yako kule nyumbani, yako kwenye mpira jana, sijui kama mlishindwa au mmeshinda. Toka kwenye hayo mawazo, njoo sasa, nenda kwa Yesu, mwambie wewe Yesu. Nenda kwa Jehova, mwambie ni wewe unaweza mambo yote. Wangapi wako tayari kwenda kuimba mbele za Bwana? Uko tayari kuimba na kucheza mbele za Mungu? Amen. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Weka mikono juu namna hiyo. Ehe. Cheza kwa Bwana. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. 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 Ni wewe Mwisho. Tunarudia tena kwa mara ya mwisho. 1 2 3, twende. 1 2 3, twende tena. 1 2 3, twende. Mara ya mwisho tena. 1 2. Hallelujah, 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 hallelujah. Twende namna hiyo. Sasa yote kweli, haleluya, ni Muumba wetu, ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli, haleluya, ni Muumba wetu. Kuimba tunaimba
Kwa neema.
Aha, aha, aha. Kuzaa tunazaa,
Kwa neema.
diploma uko nayo,
Penya kwa neema.
elimu uko nayo,
Pata kwa neema.
watoto umezaa,
Pata kwa neema.
elimu umepata,
Pata kwa neema.
na penya tunapenya.
Penya kwa neema.
Wapi vigelegele kwa Bwana?
Weka mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwaka huu nataka nikutie moyo ya kwamba huu sio mwaka wako tena wa kulia katika jina la Yesu. Mwambie shetani, mwaka huu nitafurahi kupita mwaka mwingine wowote. Ni mwaka wangu, nitacheka mwaka mzima kwa jina la Yesu. Hata kama ukiona changamoto aina yoyote, jua tu kuna mipenyo.
Amen.
Haleluya. Weka mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mgeukie mwenzako, mwambie nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nitakuwa ninacheka mwaka mzima. Yeah. Onyeshe jinsi nitakapokuwa nacheka mwaka mzima. Yaani mwaka mzima, kama alikuwa anategemea kwamba utalia, hautalia mwaka huu mzima. Hata mimi Pastor Jesse nitakuwa ninacheka mwaka mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Alafu mpigie Bwana Yesu na makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Basi unaweza kwenda kukaa. Mungu awabariki. Bado tunamwamini Mungu kwa waimbaji wetu. Kumbuka kwamba bado tunahitaji waimbaji. Mungu akupa neema waimbaji kutokana na yale ambao Mungu alitusaidia kupita. Sasa tunahitaji pia wanaume na vijana. Kwa hiyo ukija hapa CRC, tafuta mahali pa kumtumikia Mungu. Siku zote mtu yoyote ambaye amtumikii Mungu ni dalili kwamba ameanza kurudi nyuma. Halo? Mtu yoyote ambaye ameacha kuanza kumtumikia Mungu, ujue kwamba ameanza kupata dalili ya kurudi nyuma. Mgeukie mwenzako mwambie kama hakuna mahali popote unapomtumikia Mungu hapo kanisani, hiyo ni dalili umeanza kurudi nyuma. Mwambie huyo wa pembeni yako, kulia, kushoto. Ya, jitahidi usiwe tu unakuja tu kanisani na kukaa na kuondoka. Lakini jitahidi ya kwamba ukifika kanisani pata nafasi ya kumtumikia Mungu mahali fulani. Inawezekana kwenye nyimbo, inawezekana kwenye maombi, inawezekana kwenye kusafisha. Kuna wamama ambao wanajitoa kila Jumapili, kila Jumamosi wanakuja kusafisha kanisa na kupanga. Hiyo ni kumtumikia Mungu. Huwezi shindana na huyo mtu hata siku moja. Sema haleluya. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 3. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 3. Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea kujifunza juu ya ule unabii wa mipenyo isiyozuilika.
Na leo tuko sehemu ya pili, lakini leo nataka nitawekeza zaidi neno yani neno usiozuilika, unstoppable. Pengine naamini Mungu atatupa nafasi hiyo. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie I'm unstoppable. Mimi hakuna kunizuia. Sizuiliki. Mgeukie upande wa pili mwambie mimi sizuiliki. Ya, wangapi wanaamini wao hawazuiliki kwenye maisha yao? Yes, hauzuiliki. Huu ni mwaka wako. Mungu aliniambia hatuzuiliki. Maana kuna watu watakaojaribu kutaka kutuzuia lakini hatuzuiliki. Huwezi zuia mafuriko. Yaani ukae kwenye pale pale mnazi mmoja uzuie mafuriko, sio rahisi. Yatakuzoa. Bwana asifiwe. Na sisi mwaka huu ni mafuriko ambayo hatuzuiliki katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Wafalme wa Pili mlango wa 3 takusomea mstari wa 16, 17 na 18. Ndio neno letu la kinabii. Na mwezi huu mzima ninashughulika tu na hilo eneo. Biblia inasema ya kwamba Elisha akawaambia wale wafalme ya kwamba Bwana asema hivi. Bwana asema hivi, hamtaona mvua wala hamtaona bonde, amina, hamtaona upepo, lakini bonde litajaa, nanyi mtakunywa maji ninyi. Tuliona ya kwamba ile Jumapili iliyopita ya kwamba mpenyo, sema mpenyo, mpenyo ni inamaanisha pengo ambalo linatoa mwanya. Neno la Kiebrania linatumia neno peres. Peres manake ni mwanya. Breakthrough au peres manake ni mwanya unaopatikana aidha kwenye mwamba au kwenye ukuta. Hiyo ndio maana ya peres au mpenyo. Na kwa hiyo tunapozungumza habari ya mpenyo ni it has to do au ni kitu ambacho kilikuwa kinazuia baadhi ya vitu visiingie, lakini baada ya mpenyo kupatikana vitu hivyo vinapitia pale ambapo palikuwa kuna kuzuia. Na ndio maana wakati nilikwambia, wakati ambapo yule mzalisha alipomzalisha yule pacha, Biblia inatueleza alipokuwa amemzalisha kwenye kitabu cha Mwanzo 38, Biblia inasema alipokuwa anamzalisha Peresi, ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akaona mkono wa mzalisha. Hiyo ni 38 mstari wa 28. Anasema akautoa uzi mwekundu akaufunga. Lakini angalia mstari wa 29. Ikawa aliporudi mkono wake ili kumtoa yule ndugu yake, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu yatakuandama. Mambo ya nguvu yatakuandama. Mambo ya nguvu yatakuandama. Kwa nini mambo ya nguvu? Kwa sababu huyo alipita sio kwa kusaidiwa. Alipita kwa sababu kulikuwa na mwanya. Yule aliyekuwa ametangulia alikuwa ameshatengeneza mwanya. Kwa hiyo huyu aliyekuja nyuma alikuja akapita pale ambapo pacha mwenzake amepita. Na mimi nataka nikwambie ndicho ambacho kitatokea. Mungu atakutengenezea. Ndio maana alisema nyewe andaeni tu maandaki. Hamtaona upepo wala hamtaona mvua, lakini mimi nitajaza hayo maandaki. Which means kuna yani wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba watakusaidia kupita, ghafla watakuta tayari umeshapita. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana tunapozungumza habari ya mpenyo ni kupita kizuizi. Kupiza kizuizi. Kuna kitu kilikuwa kinalindwa kwa muda mrefu au kwa miaka mingi, lakini wakati unapofika kwenye swala la mpenyo, Mungu anakusaidia unapita hicho kizuizi. Na tuliona hiyo kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 12. Petro amefungiwa gerezani, lakini wakati kanisa lilipoomba kwa bidii, Biblia inatuambia Petro akatoka gerezani. Kwa nini alitoka gerezani? Si kwamba Kulikuwa hakuna hivyo vizuizi. Lakini Mungu mwenye nguvu ya kuondoa vizuizi alishuka akamtoa Petro. Ninakuombea ya kwamba Mungu anakutoa huko katika jina la Yesu. Na ndio maana lazima mwaka huu utafanya maendeleo makubwa. Kwa nini unafanya maendeleo? Kwa sababu kulikuwa na vitu vinakuzuia usiende mbele, lakini Mungu atashuka, ataviondoa. Utapata maendeleo makubwa. Mgeukie mwenzako mwambie utapata maendeleo makubwa. Mambo ya nguvu yataambatana na wewe. Unaweza sahau baadhi ya vitu ninavyoeleza, lakini usisahau hilo jambo moja kubwa sana. Kizuizi kikiondoka, mambo ya nguvu yanaambatana na wewe. Mpe mwenzako tano, mwambie ninakutabiria mambo ya nguvu yataambatana na wewe. Haleluya. Mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya udhihirisho. Mpenyo manake ni udhihirisho wa nguvu za Mungu zinazokuja kuharibu vikwazo. Yule Petro alikuwa amefungiwa. Paulo na Sila kwenye Matendo ya Mitume 16 walikuwa wamefungwa, wameonewa. Lakini walipoanza kuimba na kumshukuru Mungu, Biblia inatuambia malango ya gereza katikisika, kiasi kwamba wale walinzi hawakuweza tena kuwazuia. Nina habari njema kwamba kuna udhihirisho wa nguvu ya Mungu mwaka huu. Ndio maana unaona huyu alikuwa amezuiwa, kiwanja kimekaa miaka, anatafuta kukiuza kiuziki. Leo hii mteja anakuja mwenyewe anambembeleza ili ampe hela yake anayoitaka. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Na moja kitu kimenifurahisha kwenye huo ushuhuda, aliweka ni kama nadhiri fulani ahadi. Bwana nisaidie mwaka huu nitoe fungu la 10 kupita miaka mingine yoyote. Bwana anaanza kumbariki. Oh, washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sema haleluya. Nina habari njema ya kwamba kwa mwaka huu kuna mahali utafika, mahali ambapo watu wasingedhani ungeweza kufika. Kuna mahali utafika, mahali ambapo hujawahi kufika. Mbingu itakutetea, kwa sababu tulisema, tunaposema mpenyo ni udhihirisho wa mbingu ndani ya maisha yetu. Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yetu. Wakati mbingu ilipojidhihirisha, magereza yalitikisika. Wakati mbingu ilipojidhihirisha, wale waliokuwa wanamzuia Yehoshafati walipigana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu mbingu inapojidhihirisha, kuna hatua unaipiga ya kwenda mbele. Kuna hatua unaipiga ya kwenda mbele. Ninakuombea wewe ulioko hapa na wale wanaotuangalia, Mungu anakupa hatua ya kwenda mbele katika jina la Yesu. Nasema kuna hatua kubwa Mungu anakupeleka mbele katika jina la Yesu. Na ndio maana mipenyo ni kwenda mbele. Yes. Breakthrough is progress. Huwezi kupata mpenyo alafu usiende mbele. Huwezi pata mpenyo alafu ufanye nini? Usiende mbele. Mgeukie mwenzako mwambie huwezi pata mpenyo kama huwezi kwenda mbele. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninakuombea Mungu akupe kwenda mbele katika jina la Yesu. Nasema nakuombea Mungu akupe kwenda mbele katika jina la Yesu. Sema haleluya. Na tunapozungumza habari ya mpenyo, inamaanisha kwamba Mungu anakupa kuwa juu ya mambo ambayo yalikuwa yanakutoa machozi. Kuna mambo tunaita negativity, vitu ambavyo vilikuwa vina wewe uvifurahii. Kuna mambo yalikuwa uyafurahii kwenye maisha yako. Mungu akikupa penyo, hayo mambo wewe hayawi tena na nguvu kwenye maisha yako. Mpenyo kwa mwaka huu, Mungu wa mipenyo, ninategemea vitu ambavyo vilikuwa vinasimama kwenye maisha yako kama alama ambayo huitaki kwenye maisha yako. Leo ni mwisho wa kuviona katika jina la Yesu. Inasema ni mwisho wa kuviona katika jina la Yesu. Sijui kama unaelewa hiyo. Mungu ana nguvu ya kuondoa. Kuna mambo ambayo ulikuwa uyafurahii kwenye maisha yako, Mungu ameshuka kuyaondoa. Oh, sijui kama kuna watu ambao, sijui kama kuna mashuhuda walio ndani. Inawezekana ni kuta, inawezekana ni laana, inawezekana ni utasa, inawezekana ni magonjwa. Kuna vitu ambavyo vimeendelea kwenye ofisi yako miaka nenda miaka rudi, haupandi cheo. Mwaka huu ninataka nikwambie lazima upande cheo. Yeyote anayekalia faili lako tunamtengua katika jina la Yesu.
Inasema yoyote anayekalia faili lako ili anazuia usiende mbele, kwa sababu kuna Mungu wa mpenyo na yeye ndo amesimama hapo kama kigozi, tunamuondoa katika jina la Yesu. Unapokea promotion yako katika jina la Yesu. Unapita mbele katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sema ni hakuna vikwazo tena mbele yangu. Sema hakuna vikwazo tena mbele yangu katika jina la Yesu. Na jambo hili litakuwa kwa haraka sana. Na ndio maana unaona tumeanza kusikia siku ya Jumatano tulisikia habari ya mama mmoja alikuwa anadai deni lake kwa muda mrefu. Katumia kila aina ya mbinu ili apate hilo deni lake. Lakini yule mtu akaendelea kumsumbua sana. Lakini juzi hapa Mungu akasema naye, akamwambia unaenda kwenye maombi, nenda katoe kiwango hiki cha fedha. Akawa anafikiri ni sauti ya shetani. Kwa akawa anapingana ile sauti. Inamwambia nenda katoe sadaka ya aina hii. Akawa anapingana. Mwisho alipoona sauti imekazana, akaamua kuitii hiyo sauti. Akaja akaenda akachukua hela pale alipokuwa nayo, akaja nayo, na alikuja mapema, akawa amekaa upande huu. Amekaa, akiwa amekaa na sadaka yake anasubiri kuitoa jioni, simu ikalia. Jamaa aliyekuwa anamdai anamuuliza, umeona hiyo hela niliyokutumia kwenye M-Pesa? Akiwa hapa hapa akaambia sijaona, maana nilikuwa kwenye maombi. Akasema hebu angalia. Akakuta yule jamaa amemwandikia kwamba nimekutumia hela yote, ametumiwa hela yake yote, lakini cha ajabu amemwambia si kwamba nilikuwa sina, yani amekuja full full. Kama anaweza kumwekea mtu euro 50 kwenye pochi yake, usicheze na huyo Mungu. Sisemi kwamba wote tutapata huo muujiza, lakini hiyo inakuonyesha kwamba atatumia njia ambazo sisi wenyewe hatujazizoea, lakini mabonde yetu yatajaa katika jina la Yesu. Oh, mpe mwenzako tano, mwambie mabonde yako yatajazwa. Mabonde yako yatajazwa kwa jina la Yesu. Nasema mabonde yako yatajazwa katika jina la Yesu. Mabonde yako yatajazwa katika jina la Yesu. Na ndio maana mbali na kwamba mambo makubwa yatambatana na wewe, jambo la pili ambalo ninakuwekea kama summary ya neno lile la kinabii, jambo la pili ambalo ni kubwa sana litafanyika, Mungu anabadilisha majira ya kuonewa kwako. Hiyo ya kwanza ambayo nimeongea yote hayo yako kwenye mambo makubwa yatambatana na wewe. Lakini jambo la pili ambalo Mungu ninapoendelea kumuomba Mungu anielimishe, nagundua kwamba Mungu aliniambia juzi ya kwamba anabadilisha majira ya kuonewa kwako. Na ndio maana anaweza kufanya chochote anachokifanya. Yale yaliyokuwa yanakuonea ninaona yakiondoka katika jina la Yesu. Inasema ninaona yakiondoka katika jina la Yesu. Inawezekana kuna ugonjwa umekukangania miaka mingi sana. Labda ni kisukari au pengine ni moyo, pengine labda una uvimbe. Ninaposimama kwenye hii madhabahu kukuambia, ninataka nikutangazie kama mjumbe wa Mungu ya kwamba huo ugonjwa leo ni mara ya mwisho kuuona katika jina la Yesu. Inasema ni mara ya mwisho kuuona katika jina la Yesu. Huo ugonjwa umeyeyuka katika jina la Yesu. Kila pando ambalo lilikuwa linafanyika kwenye moyo wako au kwenye mishipa, sijui ni kwenye una taarifa zozote za daktari, kama Mungu wangu aishivyo aliyeniita, ninatangaza huo ugonjwa umeyeyuka katika jina la Yesu. Inasema umeyeyuka katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anabadilisha majira yako ya kuonewa. Sema sitaonewa tena katika jina la Yesu. Sema sitaonewa tena katika jina la Yesu. Kile walichokuwa nadhani kitakuonea wewe kikawaonee wao katika jina la Yesu. Kwa kitabu Sasa Wayahudi wana watawala wao waliokuwa wakiwachukia. Yaani kuna watu wameweka mipango mizuri sana kwa ajili ya kumanuva, wanafikiri wataendelea kukuonea. Habari njema ni kwamba wewe ndio utakuwa na mamlaka sasa kufanya hayo maamuzi. Kibao kimegeuka. Mgeukie mwenzako tano, mpe tano, ili kwamba huyo mfalme aweze kumnyonga na kumtundika. Amekuja mpaka na fimbo ya kutundikia huyo Hamani. Hamani anataka kumtundika Mordekai. Mordekai wala hana habari, lakini Mungu wa mipenyo ana habari. Saa hiyo hiyo anaingia na kibarua chake cha kutaka kumshawishi mfalme ili amtundike Mordekai. Kibarua cha Yesu kilikuwa kimeshatangulia. Kibarua cha Yesu kilikuwa kimeshatangulia. Kibarua cha Mungu kilikuwa kimeshatangulia. Kwa huyu wakati anasema mfalme hajalala usiku, anasema leteni vitabu ngoja niangalie ni kitu gani kimeendelea. Anaambiwa Mordekai hajapewa haki yake. Anasema hajapewa haki yake. Yaani wakati anapata hiyo habari kwamba hajapewa haki yake, anasema nani yuko kule kwenye nyumba ya nje? Anasema Hamani ameingia. Kumbe kibarua cha, yani noti ya Yesu ilikuwa imeshafika kwa mfalme. Taarifa ya Yesu ilikuwa ishamwambia mfalme, shughulika na Mordekai, muinue. Wakati huyu jamaa hapa amekuja na kibarua cha kumtundika. Mambo yamebadilika. Mpe mwenzako tano, mwambie ninakutabiria mambo yako yamebadilika katika jina la Yesu. Mambo yako yamebadilika. Usilie tena, mambo yamebadilika. Mpe tano, tembea kwa watu wawili watatu, mwambie mambo yako yamebadilika katika jina la Yesu. Oh, hata wale ambao wanatuangalia, mambo yenu yamebadilika katika jina la Yesu. Mwambie kwamba mambo yako yamebadilika. Wewe usiangalie yule ambaye amekuja na kibarua chake. Yeah, hallelujah. Kuna libarua, mwambie mwenzako, kuna libarua, nina taarifa, kuna libarua limetangulia. Libarua sio kijibarua cha amani. Kuna libarua ambalo linaenda kukuinua Mordekai. Nenda ongea na watu, mwambie kuna libarua. Sijui kama kuna lijibarua. Kuna watu ambao wana vijibarua barua wanatuandikia ya kwamba hatuwezi kwenda mbele, ya kwamba hatuwezi kufanikiwa. Wana vijibarua barua ya kwamba sisi tutakufa masikini. Wana vijibarua barua. Nina upako Mungu barua. My. Hallelujah. Kuna lijibarua limeandikwa Jesse, kuna lijibarua limeandikwa kwamba mwaka wako huu ni wa mpenyo. Kuna watu walikuwa huwezi kuwashinda, mwaka huu utawashinda katika jina la Yesu. Kuna watu ulikuwa huwezi kuwafikia, mwaka huu utawafikia katika jina la Yesu. Kuna mahali ulikuwa huwezi kufika kibiashara, ninakwambia kulikuwa na vijibarua barua vimeandikwa kwamba wewe hautawahi kufika kwenye faida ya kiwango hiki, lakini Mungu amenituma kukwambia kuna lijibarua limeandikwa. Lazima ufike kwenye faida kubwa katika jina la Yesu. Lazima ufike kwenye faida kubwa katika jina la Yesu. Oh, mwambie mwenzako lijibarua nimekwisha andikiwa. Nasema lijibarua limeshaandikwa. Oh, Mordekai usilie tena. Kuna lijibarua limeandikwa. Pale ambapo umaskini ulikuwa ukupiga, hautapigwa na huo umaskini katika jina la Yesu.
Pale ambapo biashara yako ilikuwa ife, haitakufa. Kuna mkono wa Mungu umeleta hilo lijibarua, lazima uende mbele. Sema haleluya. Oh, sema asante Yesu kwa ajili ya lijibarua ulioniandikia. Lijibarua linasema mimi ni mshindi na ninashinda zaidi ya kushinda. Lijibarua linasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi ni mzima. Lijibarua la Yesu linasema kwamba atakuagizia malaika, sema kwamba yeye ni mwaminifu ambaye amewaita, atakwenda kufanya, atakwenda kutimiza kila kitu alichoagiza kwenye maisha yangu, alichoagiza kwenye maisha yako. Washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Na ndio maana nimekuambia leo, Mungu amenituma kukuambia majira yako yamebadilika katika jina la Yesu. Kwenye Zaburi ya 30, angalia mstari wa 5. Angalia Zaburi ya 30 mstari wa 5. Biblia inasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Watu wa Mungu, ninataka nikwambie, inawezekana ulikuwa unafikiri utaendelea kukaa kwenye hayo majira. Majira yako yamebadilika. Inawezekana kweli kuna namna ambayo haukutembea vizuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa hakuruhusu mambo, baadhi ya mambo. Sasa umetengeneza, umekaa na Mungu, Mungu amekupa neema, umeingia mwaka 2024. Huu sio mwaka wako tena wa kulia. Anasema ilikuwa ni wakati wa usiku, hicho ilikuwa ni kilio, lakini furaha yako inakuja mwaka huu. Furaha yako mwaka huu 2024, majira ya furaha. Nilikwambia pale mwanzoni, huu sio mwaka wako wa kulia, huu ni mwaka wako wa kucheka. Ukienda nyumbani na kwenye kioo, cheka, jichekeshe, mwambie huu mwaka wangu wa kucheka, ni mwaka wangu wa mpenyo. Unapataje mpenyo alafu unanuna namna hiyo, kama vile ambavyo umekaa kwenye nyuma ya hilo jengo, lakini sasa hauko tena nyuma, kulikuwa na umefungiwa huko nyuma, sasa milango imepasuliwa pasuliwa, sasa unapita unalia tena? Hautalia tena. Sema sitalia tena mwaka huu katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu Daniel kwenye Daniel mlango wa 6 ule mstari wa 24, mfalme akaamuru wale waliowaleta waliokuwa wamemshtaki Daniel, akawatupa katika tundu la simba. Yaani pale ambapo hawa jamaa walienda kumshtaki Daniel wakifikiri kwamba Daniel atabaki kwenye hayo maisha, lakini Mungu wa ajabu anayeweza kubadilisha majira ya kuonewa na akakupa majira mazuri kwa sababu ya mpenyo, alibadilisha majira ya Daniel. Daniel aliyekuwa ametupwa kwenye tundu la simba, badala yake Mungu akageuza hayo majira, Daniel akatoka akiwa mzima. Alafu hawa jamaa waliomshtaki ndio wakaenda kuingia kwenye hilo shimo. Hapo kuna raha. Kwani kwa sababu kuna lijibarua limeandikwa ya kwamba wewe unataka kumuua Daniel, lakini kupitia hili jaribu ninamuinua, alafu wewe ndio unarudi kwenye hiyo hali yake. Ungekuwa na furaha ndugu wa Mungu, ungepiga makofi ya kueleweka na vigelegele katika shuhuda mmoja. Kuna mmoja ambaye mmoja wa watoto wetu ambaye yuko mahali fulani kwenye nafasi fulani, lakini wale wanaomzunguka wanamfanyia fitina, wamemwandikia, wamekusanya watu wakamwandikia vijibarua barua, sema vijibarua barua, wakaenda kumshtaki kwenye watu wake wakubwa kabisa kule. Sasa huyu mwanetu akawa anahofu, anasema hii itakuweje? Lakini vile vijibarua barua vilivyofika kwa yule bosi mkubwa, yule bosi mkubwa akamwandikia message. Hii ushuhuda tulisikia wiki hii wakati wa maombi. Yaani yule bosi mkubwa akamwandikia yule aliyeleta vijibarua, akamwandikia huyu aliyekuwa anashtakiwa, mwanangu songa mbele, fitina ni nyingi. Hey, haleluya. Vijibarua visikutishe mwaka huu. Kuna lijibarua lililoandikwa kwa ajili ya maisha yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tembea kwa watu watatu wawili, mwambie kwamba kuna lijibarua, wewe shika hilo jibarua. Hicho kilichoandikwa kwenye lijibarua ndio litasimama. Sijui kama kuna watu wananisaidia hapa.
Hubiri pamoja katika jina la Yesu. Wale waliokuwa wanatafuta kina Amani, waliokuwa wakitafuta kina Amani walitundikwa. Wale waliokuwa wakitafuta kina Daniel, badala Daniel kuliwa na simba, wao ndio wakaliwa na simba. Wale waliokuwa wakitafuta wakina Meshach, Abednego na Shadrach, kuwaingiza kwenye moto, wao ndio waliunguzwa na moto, na kina Meshach na Abednego na Shadrach wakaondoka kuwa wazima. Sijui ni kama ninahubiri au nimeanza kufundisha. Wale waliokuwa wanamtafuta Paulo ili wamfunge kule gerezani, lakini Paulo aliondoka, gereza lilitikiswa. Wale waliokuwa wanamtafuta Petro wakifikiri watamuua kama Yakobo, lakini walikosea njia. Kanisa lilipoomba kwa bidii, Petro alitoka gerezani. Inasimama kwenye hii madhabahu ya kwamba wale waliokuwa wanakutafuta kwa miaka mingi kukufunga, inaona Mungu akikuinua katika jina la Yesu. Inaona Mungu akikutoa kwenye hayo magereza. Waliokuwa wanatafuta kukuua, mwaka huu sio mwaka wako wa mwisho kuishi. Mwaka huu utaishi na utaishi na utaumaliza vizuri, na mwaka kesho utamaliza. Hautaondoka hapa duniani mpaka umelikamilisha kusudi la Mungu. Haijalishi wamekuja kama mapepo, haijalishi wamekuja kama magonjwa, haijalishi taarifa gani umepewa. Nina habari njema kukuambia, hiyo taarifa ya madaktari usiiamini. Amini. Which report should I believe? Ripoti gani niiamini? Inaamini ripoti inayotoka kwenye lijibarua la Yesu. Oh, haleluya. Sema ninaamini taarifa ya Yesu. Sema ninaamini taarifa ya Yesu. Oh, wangapi wanamkumbuka mtumishi wa Mungu Yusufu? Kwa kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20, Biblia inasema walikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Walikusudia, walienda kumbembeleza Yusufu, wanaambia usituue. Yesu akasema nyie mlikusudia mabaya, lakini kwenye hiyo Mwanzo 50:20 mlikusudia mabaya, lakini Mungu ndani ya hayo mabaya alikusudia mema. Na ndio maana mwaka huu ukiwa unapita kwenye changamoto mbalimbali, jipe raha mtu wa Mungu. Huo ndio wakati ambapo usifunge kwa sababu ya pressure ya hicho ulichokiona. Funga kwa sababu ni raha yako. Kuna namna Roho Mtakatifu amekuongoza. Ukiona kuna upinzani, wewe achana na hiyo upinzani. Wewe funga kwa sababu, sio kwa sababu bundi ameshuka. Unajua kuna watu wengine wanafunga kwa sababu ya bundi ameshuka kwenye nyumba yao. Sema. Kuna watu ambao wamefunga kwa sababu yani wanaomba sana kwa sababu wamepata taarifa. Usiombe sana kwa sababu umepata taarifa. Jenga maisha yako ya maombi kama kawaida. Na ndio maana Daniel, kwa nini Daniel alipata mipenyo mingi sana? Daniel alikuwa waziri mkuu kwa wafalme wanne. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake alikuwa consistency. Aliendelea kuwa mwombaji wakati kuna majaribu anaomba mara tatu. Kukiwa hakuna majaribu anaomba mara tatu. Kwa nini anaomba mara tatu? Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maisha yake. Hasukumwi na pressure za majaribu. Kwa sababu ukiona kitu kinakujia mwaka huu, ukumbuke neno la kinabii. Usianze kukumbuka kwamba nimeisha. Hivyo ni vijibarua. Kuna lijibarua tumeshalipata. Tumechungulia kwenye jibarua la Yesu linasema mwaka wetu wa mipenyo. Sasa wewe vijibarua hivi vya kinana hivi vibarua vya ila ila viko vingi, utakutana navyo vingi mwaka huu. Lakini wewe chungulia ile barua, lijibarua la Yesu linasema unstoppable breakthrough. Unstoppable, yani mimi sizuiliki katika jina la Yesu. Yesu sizuiliki. Anza kujitabiria mara saba kwamba sizuiliki katika jina la Yesu. Oh, jiambie, taja jina lako afu sema sizuiliki. Sema sizuiliki. Sema sizuiliki. Sijui kama kuna washindi walioko hapa, hata wale wanaotuangalia. Sema sizuiliki katika jina la Yesu. Mwaka 2024 sizuiliki. Sema tena, sema tena. Acha nafsi ijue ya kwamba wewe hauzuiliki. You are unstoppable. Kwa nini? Kwa sababu tumechungulia na Mungu ametusaidia kuona katika vitabu vyake. Tumeona ukurasa umeandikwa 2024 unstoppable breakthrough. Tumeshachungulia. Sasa tunaamini ripoti gani? Hatuamini ripoti nyingine yoyote. Tunaamini ripoti kutoka kwenye lijibarua la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Oh, mpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninachotaka nikwambie ni kitu gani? Daudi alishinda. Kila kitu kilishindikana, lakini Daudi alikuja kuwa mfalme.
Walipinga kina Sauli, waliweka mpaka wanajeshi, walikuwa na makomando, lakini Daudi akati anakimbia, waliomfuata walikuwa ni watu wiki, watu dhaifu. Lakini habari njema ni kwamba Daudi alikuja kuwa mfalme kwenye taifa la Israeli. Sababu kinachotufanya tuinuke na kupenya si nguvu zetu. Kinachotufanya tupenye ni nguvu ya Mungu. Inasema ni nguvu ya Mungu. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kuwapenyeza kwenye maisha yao? Mtegemee Mungu sana kwenye maisha yako, sababu yeye ana nguvu ya kukupenyesha. Sema nitapenya mwaka huu katika jina la Yesu. Wangapi wanakumbuka habari za Joshua? Joshua alikuwa amekaa kwenye Yeriko. Yeriko imefungwa kila mahali, lakini Mungu alimpenyesha. Ninachotaka nikwambie, hali yako mbaya Mungu ameibadilisha katika jina la Yesu. Sema hali yangu mbaya imebadilika. Majira ya kuonewa yamebadilishwa. Sasa na jambo la tatu, hali yako mbaya imebadilishwa. Hali yako mbaya imebadilishwa. Sema hali yangu mbaya imebadilishwa. Sema hali yangu mbaya imebadilishwa. Sema hali yangu mbaya imebadilishwa. Kwa sababu wakati ukuta wa Yeriko, kukisoma kwa kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 20, basi watu wakapiga kelele, makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa watu waliposikia sauti ya tarumbeta, watu wakapiga kelele kwa sauti kuu. Angalia nini kilitokea kwenye Joshua 6:20. Joshua 6:20. Biblia inasema ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Sio kwamba ulianguka hivi. Ule ukuta, maana ungeanguka hivi ungewazuia wao kwenda kuwapiga. Lakini ule ukuta ulizama. Ukuta ulizama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, ninachotaka nikwambie, hali yako mbaya imebadilishwa. Sio unajua inaweza yani tunaposema kubadilishwa manake ilikuwa mbaya inakuwa njema. Full stop. Hamna cha kusema eti imerekebishwa. Sio kurekebishwa. Tunapopata mpenyo sio swala la kurekebishwa, ni swala la kupenya. Sio kwamba nilichungulia lakini angalau kasikio kameingia. Ukipata mpenyo ni kwamba unapita hiyo hali iliyokuwa inakusumbua imebadilishwa, haitakusumbua tena katika jina la Yesu. Oh, mpe mwenzako tano, mwambie hali yako mbaya imebadilishwa. Mpenyo manake ni kubadilishwa, kumetatuliwa. Mambo ya mpenyo manake kila kitu ambacho ulikuwa huwezi kushinda ili usonge mbele, Mungu anabadilisha hiyo hali, anakusaidia kusonga mbele. Oh, sema ninasonga mbele katika jina la Yesu. Sema ninasonga mbele katika jina la Yesu. Kila kuta, kila vizingiti, vizuizi vya aina yoyote ninaona vinakuwa historia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inasema vinakuwa historia katika jina la Yesu. Inaona vinakuwa historia katika jina la Yesu. Alafu weka mikono yako juu, pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Jambo la mwisho ambalo nataka ulione hapa kwenye maana ya mpenyo, manake ni kuinuka juu ya vikwazo. Tumeona ile ya kwanza na tumeona ya pili na tatu, lakini ni kuinuka juu ya vikwazo. Kuinuka juu ya vikwazo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, Yeremia 1:19, Biblia inatuambia maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Yeremia 1:19, Zaburi 18 mstari wa 29. Zaburi 18 mstari wa 29. Biblia inasema hivi, kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Unaona hiyo kitu? Kwa msaada wa Mungu, sema kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Anasema Mungu njia yake ni njia kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Mungu akisema kwamba ni mwaka wetu wa mpenyo, sio kwamba amejisemea semea. Uwe na uhakika ahadi aliyoisema imehakikishwa. Alafu amesema amenifanyia nafasi hatua zangu. Mstari wa 36, amenifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza, na miguu yangu haikuteleza. Angalia mstari wa 37, nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Angalia mstari wa 43, umeniokoa na mashindano ya watu, Umenifanya niwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua watanitumikia. Oh, si kama kuna watu wananielewa hapa. Watu nisiowajua watanitumikia. Unapopanda juu ya milima ya changamoto, kuna Mungu anakufikisha mahali ambapo watu wanaanza kutumikia hata wewe usiowajua. Nataka nizungumze kwa watu ambao Mungu anaenda kuwapa ndoa mwaka huu. Wale ambao wanaenda kuoa na kuolewa. Mungu atakuinulia watu usiowajua, watasimama na gharama zote za hiyo ndoa katika jina la Yesu. Nasi tutakula wali na kitaeleweka katika jina la Yesu. Kama unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mpenyo sio kitu cha kawaida. Angalia Yeremia 1, angalia Yeremia 1:19. Kuna kitu Mungu alinionyesha hapa. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 19. Biblia inatuambia nini? Angalia, Biblia inatueleza hivi. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nao, asema Bwana, nikuokoe. Tunaposema mpenyo, kuna nguvu ya uokovu. Kuna wengi watainuka kutaka kupigana na wewe. Huna haja ya kupoteza muda. Wewe kumbuka kwamba kuna Mungu wa mpenyo. Watapigana na wewe, kupigana watajaribu kupigana na wewe, lakini hawatakushinda. Wewe ndio utakayeshinda. Kuna wakati ambapo kuna viumbe, amini ndege wanajaribu, huwa kuna kandege fulani huwa kinajaribu kutaka kumuonea tai. Kandege fulani kadogo huwa kanaweza kukaa hapa juu kutaka, na tai anashindwa kufanya kumdhibiti. Sasa tai huwa anachokifanya huwa hangaiki na ako kandege. Yeye anapandisha tu kiwango. Alafu akienda anaenda mpaka juu kabisa ambapo kuna upepo, hiki kindege chenyewe kinamwachia. Yaani hana haja ya kukitafuta au nini. Yeye akishapandisha kiwango, hiki kindege kinaanguka chenyewe. Watu wa Mungu, mwaka huu ndicho ambacho Mungu atakifanya. Kuna wengine hata uhitaji kupigana nao, kiwango chako kitawadhibiti. Kiwango ambacho Mungu anakupeleka kitawafanya wakae kimya. Kiwango ambacho Mungu anakufikisha ni kiwango ambacho wakiangalia walidhani utabaki nje au kwenye hicho chumba alichokufungia, watakuona tayari umeshatokea pale mbele, wanashangaa umetokea wapi namna hii. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Na ndio maana hiyo ninakwambia Mungu atakuinua juu ya milima. Vilima vya aina yoyote ambavyo vinakuzuia. Kuna watu wamejipanga, lakini wewe huna haja kupigana nao. Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Inasema Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Ilitokea wakati wa Yehoshafati kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Yehoshafati, mataifa matatu yalikuwa yanakuja kupigana na Yehoshafati. Nini kilitokea? Biblia inatuambia Yehoshafati alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia hutapigana vita. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Ninasikia ndani yangu kukuambia mwaka huu vita sio yako, vita ni ya Bwana. Angalia ile picha pale. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Wewe kaa kwenye nafasi yako, lakini vita sio yako, vita ni ya Bwana. Oh, Yehoshafati aliposikia hivyo akaweka kwaya mbele. Oh, nafikiri alienda nyumbani wakafanya sherehe, hapo akaita wanakwaya na kwaya master. Sasa mipango ya vita yetu, kwaya imemaliza kuimba, labda wako ikulu. Wanaambia sasa, baada ya kuimba, MC anasema sasa tunamkaribisha mfalme ili aweze kutusaidia namna tunaenda kupigana na haya mataifa matatu. Mfalme Yehoshafati anasimama anasema, asanteni sana kwaya ya labda ilikuwa inaitwa, labda tuseme inaitwa Revival Worshipper. Revival Worshipper, nawashukuru sana, mmeimba hapa Ikulu, Mungu awabariki sana. Lakini kesho tunaenda vitani. Wakifikiri kwamba atataja majemedari na makomando na vifaru, akasema nyie ndio mtatutangulia ili muendelee kuimba pale mbele. Yeah. Ndio uzuri wa kuchungulia kwenye lijitabu, kwenye kurasa lijitabu la Yesu. Sema lijitabu la Yesu. Ukishachungulia hapa, wewe usiende na mashaka. Chungulia hapa, mwaka huu vita sio yetu, vita ni ya Bwana. Tumechungulia. Kwa nini? Kwa sababu ameshuka kutupa mipenyo. Na kama ameshuka kutupa mipenyo, uwe na uhakika kuna mahali Mungu atakupeleka. Oh, Yehoshafati akasema sasa nimeshachungulia kwenye lijitabu la Yesu. Anasema kwamba vita sio yetu, vita ni ya Bwana.
Maandiko yanatuambia nini kilitokea? Oh, rashaka baba. Kwa hiyo ulipoanza kuimba, wakapigana wao kwa wao. Wakapigana wao kwa wao. Wakapigana wao kwa wao. Jesse, kuna watu watapigana wao kwa wao. Walifikiri wanakupiga wewe, lakini kama hawajakufikia watapigana wao kwa wao. Sijui kama kuna mtu yuko hapa. Anza kujitabiria, waambie watapigana wao kwa wao. Utakuta tu maiti zimezagaa. Yaani actually ukiona vita inainuka kwako, Mungu ameamua kukutajirisha. Oh, sijui kama kuna watu wanaelewa. Yaani ni hivi, ukiona vita yote mwaka huu, ujue kuna mpenyo. Kama kuna mpenyo, manake Mungu anakupeleka kwenye viwango vingine. Majira yako yanabadilika. Kwa hiyo hata kama watu wamejipanga vizuri namna gani, actually jina lako linatambulishwa. Kuna namna ambayo watu wanapigana na wewe, kumbe wakifikiri wanakupiga, kumbe wanakutambulisha. Okay. Oh, haleluya. Mimi nilikuwa nacheka. Sasa unajua kila mhubiri ana mfuasi wake anayemfuata. Mimi sijawahi kuwa mfuasi wa Prophet TB Joshua. Sijawahi kuwa mfuasi wake. Yeah, na ni kibiblia kabisa tunaruhusiwa. Kwa kila kuna watu ambao ni mfuasi kabisa wa TB Joshua. Lakini mimi naamini ni mtumishi wa Mungu. Sasa amefariki na miezi imepita pengine na wala watu wengine wameshamsahau. Hata ile huduma pamoja watu wanaenda lakini pengine hawajaikumbuka. Ghafla watu wa BBC wameweka umbea na nini na nini. Ngoja nikueleze, wamemtangaza. Hata mimi nimemuonea wivu mzuri. Haleluya. Wamemtangaza kweli kweli. Watu wa Mungu mwaka huu acha watu wakutangaze katika jina la Yesu. Ndio maana ukiona tu watu wanajipanga, wanajaribu kutaka kupigana na wewe, usiweke mikono kichwani ukaanza kulia. Nenda kanunue chakula kizuri, kula ukunje nne. Mwambie Bwana unaenda kunipigania, maana vita sio ya kwangu, vita sio yangu Pastor Jesse, vita sio ya mama huyu, vita sio ya huyu kaka, vita sio huyu kijana, vita ni ya Bwana. Haleluya. Oh, sina picha mwaka huu mambo yatakavyokuwa katika jina la Yesu. Nasema sina picha mambo yatakayotokea mwaka huu katika jina la Yesu. Lakini watu ambao walidhani wao tu ndio watafanikiwa, watashangaa huko kwenye high table. Utakuwa high table. Unaenda high table. Pokea upako wa kwenda high table katika jina la Yesu. Pokea upako wa kwenda high table. Unakumbuka ile ushuhuda wa Lukumai? Yeye anasema wanaenda kwenye kuchukua nafasi hizo ili wagombee hizo nafasi. Ziko nafasi mbili, lakini watu wako karibia sijui 600 na kitu, si 625. Wanaenda wengi, yeye anapanga mstari, kuna watu wanampiga kikumbo. Anasema kwa nini kikumbo bwana? Nyie tangulieni. Ndio maana nilikuwa namuelewa. Yaani alipokuwa anashuhudia siku hiyo, mimi nilikuwa nakuelewa vizuri. Sasa nilikuwa najua upako wa mipenyo. Wewe uhitaji kugombana na watu. Acha watangulie, lakini cha kwako hakuna mtu atakayekichukua. Inasema cha kwako hakuna mtu atakayechukua. Oh, wao watafikiri wanakichukua, kumbe wanakusogezea karibu. Sasa wewe fikiria, wanampiga kikumbo, yeye anarudi nyuma, anarudi nyuma. Walipomalizika kuchukua, anambia ameshamalizika. Haya, anakuja yeye mwenyewe taratibu, hajui kati ya watu 625 akachaguliwa yeye tena ni namba 1. Acha watangulie wapige figisu figisu, lakini watakukuta high table. Acha watangulie wakupige vita, lakini watakuta umekaa kwenye kiti na mfalme. Acha wakupige vita, lakini watakukuta hicho alichokuwa anakupigia vita actually kilikuwa kimoja, lakini utapata 7. Hallelujah. Nadhani nafikiri inabidi kutengeneza stika nyingine ya kwamba mtapigana lakini mimi nitachukua. My. I wish ningekuwa kule Zanzibar wangenisaidia kutengeneza neno zuri zaidi. Wapigane wasipigane, lakini wewe lazima ushinde. Wapigane wasipigane, lazima upenye. Wapigane wasipigane, lazima ufurahie maisha mwaka huu. Wapigane wasipigane, mpenyo ni haki yako. Mpenyo ni haki yako. Sema mpenyo ni haki yangu. Tembea kwa watu wawili watatu, mwambie mpenyo ni haki yako.
Mpenyo ni haki yangu. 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 Sioni hichi ambacho nakiona. Mimi ninaona ni mpenyo. Sioni haya ambayo walikuwa wameyapanga dhidi yangu. Mimi ninaona mpenyo. Sioni kile ambacho walikuwa wamepangiwa. Mimi ninaona mpenyo. Oh, mpenyo uko mbele yako. Nasema mpenyo uko mbele yako. Hata kama wamekujikusanya maelfu na maelfu, hata kama wamejikusana, hata kama ni bosi wako amepanga ila, lakini kuna bosi wa mabosi ambaye ametupa kijibarua, ametupa lijibarua lake. Tumesoma imeandikwa unstoppable breakthrough. Oh, mpe mwenzako tano, mwambie unstoppable breakthrough. Sema hallelujah. Nasema unstoppable breakthrough. Mimi nina mahali ninapoelekea katika jina la Yesu. Sema hallelujah. Angalia kwenye Isaya 57, wakati huo nikiwa namaliza, inadhibitisha mipenyo. Isaya 57 ule mstari wa 14 na 18. Biblia inasema naye atasema tutieni tutieni. Naye atasema tutieni tutieni, itengenezeni njia. Isaya 57 mstari wa 14. Lakini anasema kiondoeni kila kikwazacho. Kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Hii ni ahadi katika neno ambalo unaweza kusimama nalo kwenye maombi ni hii. Isaya 57 mstari wa 14. Anasema tutieni tutieni, anasema Bwana kiondoeni kila kinachokwaza katika njia ya watu wangu. Haleluya. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema stumbling block. Kuna kitu kinakuzuia usiende mbele. Mungu anasema kiondoeni. Angalia mstari ule wa 18. Anasema nimeziona njia zake nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia. Nitamrudishia faraja zake. Mungu mwaka huu wa 2024 anaenda kukurejeshea faraja. Anaenda, ndio maana nikwambia usio mwaka wa kulia, ni mwaka wa furaha. Anaenda kukurejeshea faraja. Anakurejeshea faraja. Ananirejeshea faraja. Anakurejeshea faraja. Faraja ambayo ulikuwa unaitafuta kwa miaka mingi, faraja ni fungu lako katika jina la Yesu. Inasema faraja ni fungu lako katika jina la Yesu. Usiangalie vita iliyo mbele yako. Faraja ni fungu lako katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kwenda mbele za Mungu? Simama kwa miguu yako pale. Simama kwa miguu yako pale. Oh, faraja ni fungu langu. Faraja na furaha ni fungu langu. Faraja, anza kusema maneno hayo mara 7. Yes, faraja na furaha ni fungu langu. Yes, faraja ni fungu langu. Yes. Sio faraja kwa sababu umefiwa. Faraja kwa sababu Mungu amekupigania. Yes. Unajua wakati Mungu anakupigania unasikia faraja. Haijalishi ni kitu gani ambacho umekutana nacho. Nina habari njema kwamba faraja ni fungu lako. Mgeukie mwenzako umwambie faraja ni fungu lako. Bwana amekupigania katika jina la Yesu. Oh, usiangalie yale unayokutana nayo. Faraja ni fungu lako. Faraja ni fungu lako. Faraja, ningekuwa ni kwenye semina, sijui, ninaona upako wa hali ya juu. Najua ile semina yetu ya Kariakoo patawaka moto sana. Nishaona hizo dalili. Faraja ni fungu langu. Furaha ni fungu langu. Furaha ni fungu langu. Jiambie. Yes. Usiangalie unachokiona kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye biashara. Usione hicho unachokiona. Faraja ni fungu lako. Sema faraja ni fungu langu. Sema faraja ni fungu langu. Mungu anabadilisha hiyo hali. Anza kuomba mbele za Mungu. Nena kwa lugha, anza kujiunganisha na hilo neno. Mungu amebadilisha majira yako. Jiunganishe na hilo neno. Hata wale wanaotuangalia kupitia TV yetu ya Habari Maalum. Habari Maalum TV. Wamekubali tena, wakaja tena na leo. Wakikubali tena watakuja Yaani sisi unajua ndio hayo mambo ya mpenyo. Yaani wamesema pastor wananipigia simu wanasema tunaweza kuja. Nikamwambia why not? Njooni tena. Wamekuja tena. Wakiniambia tena, wangapi wanasema wakituambia tena waje tuwalete. Yes. Sema hallelujah. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana watu wa media mkae rohoni sana. Huu ni mwaka wetu wa mipenyo. Yaani kila kiongozi kaa katika roho. Yaani wewe ukifikiri utakwamisha kazi ya Mungu, Mungu ataleta mtu hata kutoka Ulaya, atachukua hiyo nafasi yako. Mimi nakueleza ukweli. Huu sio mwaka wa kubembezana, ni mwaka wa kupenya. Kwa hiyo mipenyo, Mungu anatuma msaada. Unajua maana mpenyo ni msaada. Sijui kama kuna watu wanaelewa wanachozungumza. Oh, wangapi wanatamani? Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Msaada wangu u katika Bwana. Na ndio maana mimi moja kitu nakiomba sana, Mungu nisaidie nisilegee kwenye utumishi ulioniitia. Kwa sababu kuna watu malaki na malaki na mamilioni wamepanga mstari kuchukua nafasi yangu. Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikilegea, kuna maelfu na maelfu watu wa Mungu, kuna msaada wa Mungu. Mungu atusaidie. Na akishuka, wale ambao walikuwa hawawezi kukupa haki, ninakwambia Mungu atainua hata mawe atakupa haki. Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana Yehoshafat nani, mtumishi wa Mungu Caleb na Joshua. Caleb na Joshua waliingia Kanaani kwa nini? Sababu walijua msaada wa Mungu hauko kwenye wale wanefili, wala sio kwa hao wafalme, wala hao wanajeshi. Msaada wa Mungu uko kwa Mungu. Ningekuwa na muda ningekueleza hicho kitu. Tunapozungumza habari ya hili neno la mipenyo, kuna kitu kilikuwa na nguvu kinakuzidi wewe, lakini Mungu ameshuka kuondoa huo uvuli. Labda zingine tutakuja kujifunza hicho kitu. Na ndio maana uvuli ukishaondoka kwa adui yako, wewe unamtapanya kama mchicha. Swala la kupiga ni la kwako, lakini swala la kuondoa uvuli, kuna kitu kilikuwa kinampa kiburi cha kukuonea, lakini hicho kikishaondoka tayari wewe unapenya hapo katika jina la Yesu. Sema ninapenya katika jina la Yesu.
Penya katika jina la Yesu.
Msaada wangu uko kwako e Bwana.
Msaada wangu kwa
Wangapi wanatamani msaada wa Mungu? Nyanyua mikono yako juu.
karababosha.
Inawezekana uko hapa au unatuangalia na haujaokoka.
Shakarababosha.
Unatuangalia na hujaokoka na ungependa kuokoka. Mungu ananituma kukwambia unaweza okoka. Kama uko hapo hujaokoka, kuokoka manake ni kuanza maisha mapya ndani ya Kristo. Ni kuanza maisha mapya ndani ya Kristo. Kama hujaokoka, karibu hapa mbele. Wewe unayetaka kuokoka, wewe unayetaka kuokoka, kimbia hapa mbele. Wewe unayetaka kuokoka, kuna mtu yote anayetaka kuokoka, karibu hapa mbele. Yes, piga makofi, piga makofi. Ni mwaka wetu wa mpenyo. Kimbia hapa wewe unayetaka kuokoka. Njoo, njoo tu hapa mbele. Unayetaka kuokoka, piga makofi. Wewe ambaye unataka kuokoka.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza
Haleluya. Shaka baba baba baba. Wewe ambaye unataka kuokoka, njoo hapa mbele. Wewe ambaye unataka kuokoka, njoo hapa mbele. Rakaba saka baba baba. Yes. Hata wewe ambaye uko kwenye TV, wewe unataka kuokoka, nyanyua mkono wako juu. Na wewe uliokuja hapa mbele, nyanyua mkono wako juu.
kufanya, unaweza
Hallelujah. Glory be to God.
kutenda mambo makubwa,
Hallelujah. Basi nyanyua wote tunyanyue mikono pamoja na ndugu yetu hapa, utafuatiliza hii sala, lakini na wale ambao wako kule kwenye Habari TV au kwenye CRC YouTube na au YouTube ya Radio Habari, habari maalum, ni kuombe ya kwamba wewe unaitaka kuokoka, nyanyua mkono wako juu, alafu mkono wako wa kulia weka kwenye kifua.
unaweza.
Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua, wewe unataka kuokoka, na mkono wa kushoto weka juu. Mkono wa kulia weka kwenye kifua, mwelekeze. Mkono wa kulia weka kwenye kifua, mkono wa kushoto nyanyua juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe ambao unataka kuokoka pia kwenye mtandao, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kama ungeweza kurekebisha hiyo picha, mtu aweze kuokoka. Rabashaka baba. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu. Mimi mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye
Nakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako.
Nakubali ya kwamba nimeiga kitu mapenzi yako, sikustahili wala kusikiliza ujumbe huu.
Sikustahili hata kusikiliza ujumbe huu. Yesu, siku hii ya leo nimesikia huu ujumbe ya kwamba umebadilisha majira yangu.
Ee Yesu, siku ya leo nimesikia huu ujumbe ya kwamba umebadilisha majina yangu, nami naamini wewe Yesu, wewe ambaye umebadilisha majira, umebadilisha majira ya kiroho ya maisha yangu, ninaomba unisamehe
Nami ninaamini wewe Yesu ambaye umebadilisha majira, badilisha majira ya kiroho ya maisha yangu. Ninaomba unisamee kila aina ya dhambi niliyoifanya mbele yako.
niliyoifanya mbele yako, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamee katika jina la Yesu. Ninaomba unisamee kila aina ya dhambi, kila aina ya dhambi niliyowahi kuifanya mbele yako, ninaomba unisamee katika jina la Yesu.
Naomba unisamehe kila roho ya dhambi, kila aina ya dhambi niliyoiwahi kuifanya mbele yako, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakufungulia sasa moyo
Ee Bwana Yesu, nakufungulia moyo wangu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uyabadilishe maisha yangu, uyafanye kama unavyotaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wangu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uyabadilishe maisha yangu, uyafanye unavyotaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Na siku ile ya mwisho unisaidie, ile siku ya mwisho niwe miongoni mwa watu watakaorithi uzima milele
Na siku ya leo unisaidie, ile siku ya mwisho niwe miongoni mwa watu watakaorithi uzima wa milele katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Asante kwa kunisamehe dhambi yangu.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Wewe ambaye umesema hiyo sala, ujue kwa kupitia sala hiyo umeokoka. Umeokoka katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nataka tumuombee Mungu aweze kuwa pamoja na yeye. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye ameokoka na wale ambao wako kwenye vyombo vyetu vya video na kwenye YouTube na Facebook na kila mahali. Inaomba wote ambao wamesema hii sala, Bwana ukasimame pamoja na wao. Mungu, mkono wako uendelee kuwa pamoja na wao. Ninakurudishia shukrani na sifa kwa kiti chako cha enzi. Baba, ninasema asante kwa sababu ninajua ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho umekiachia kwenye maisha yao. Baba, ninambariki huyu aliyoko hapa na wale wengine wowote wale walipo ndani ya nchi na nje ya nchi. Uwabariki na kuwalinda na ukawatangulie, uwajaze kwa nguvu zako Roho Mtakatifu katika jina la Kristo Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Sasa wewe ambaye ni mgonjwa, kama una ugonjwa, nilikuwa nina wakati naongoza sala ya toba, Roho Mtakatifu ananiambia niombe kwa ajili ya wagonjwa. Una ugonjwa aina yoyote, kimbia hapo mara moja, kimbia mara moja, kimbia hapo mara moja nikuombee. Yes.
Unaweza kufanya, unaweza
Wewe ambaye ni mgonjwa pia kwenye TV, kwenye YouTube, mahali popote ambapo wewe ni mgonjwa, shika pale unapoumwa.
kutenda mambo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza, oh mambo, mambo, unaweza.
Shika pale unapoumwa. Nyanyua mikono yako juu, alafu shika kama unaweza kufikia, shika pale unapoumwa. Lakini kama huwezi fika, weka mkono wako kwenye kifua. Nyanyua mkono wako mmoja juu, na kama huwezi kufikia ule mkono mwingine weka kwenye kifua. Kama unaweza fika pale unapoumwa, weka mkono wako. Na wewe ambao uko kule kwenye TV, ninakuombea wakati huu, kama unaumwa ugonjwa aina yoyote, sitaomba kwa muda mrefu, lakini wala sitakuwekea mikono, lakini nasikia upako huyo Mungu aliyeniambia nikuombee anaenda kukuponya katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wako wa mpenyo, magonjwa sio fungu lako. Sema magonjwa sio fungu langu. Wewe uliyekuja hapa mbele, sema magonjwa sio fungu langu. Magonjwa sio fungu langu. Magonjwa sio fungu langu katika jina la Yesu. Yes. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hawa ambao wamesimama hapa na wale wanaotuangalia kwa njia ya mtandao. Ninaomba hao wote, kama kuna sababu yoyote ambayo adui alikuwa ameitumia kwa ajili ya kuwaonea, ninaomba e Bwana uwarehemu. Ninanunua Hayo makosa, hizo dhambi, huo uasi, huo uovu na chochote ambacho kilikuwa kinatumika na shetani kuwashtaki mbele zako, ninaomba Baba ukapate kuwahurumia, watakase katika jina la Yesu, waoshe katika jina la Yesu, wasafishe katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimefanya wafike hapo, ninaomba uwarehemu kwa damu ya Yesu. Na sasa kwa mamlaka ulionipa, ninakwenda kinyume na kila aina ya ugonjwa, ugonjwa aina yoyote ambao adui alikuwa ameuweka kwenye maisha yao, ninauvunja katika jina la Yesu. Ninauvunja katika jina la Yesu. Kila pando, iwe ni kwenye kifua, iwe ni kwenye moyo, iwe ni kwenye shingo, iwe ni kichwa, pando la aina yoyote. Kitabu cha Mathayo 15:13, Biblia inaniambia kwamba pando lolote ambalo Baba hakulipanda, hilo pando litang'olewa. Nami ninang'oa kwa mamlaka hiyo, mamlaka jina la Yesu, kila pando ambalo adui alikuwa ameliweka kwenye mwili wako likang'oke katika jina la Yesu. Ng'aka katika jina la Yesu. Ng'aka katika jina la Yesu. Iwe ni wale ambao wanatuangalia, ninatangaza ya kwamba kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa, kila pando ambalo Baba hakulipanda kwenye mwili wako, iwe ni pando la kansa, iwe ni pando la ukimwi, iwe ni pando la uvimbe, pando la ugonjwa aina yoyote, ng'aka katika jina la Kristo Yesu. Ng'aka katika jina la Yesu. Ng'aka katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima juu yenu wakati huu. Baba, asante maana umetenda katika jina la Kristo Yesu. Amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Hongera, Mungu amekuponya tayari kwa damu ya Yesu. Mungu amekuponya. Mungu amekuponya. Hongera. Mungu amekuponya. Hiyo hali hutaiona tena kwa jina la Yesu. Hiyo hali hutaiona tena. Hiyo hali hutaiona tena.
Zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwezavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza, oh, unaweza,
Yes. Yeah. Basi wakati huu chukua sadaka yako. Nafikiri kuna mtu anasimamia matangazo, okay. Karibu yule mtu wa matangazo, Mungu awabariki. Mwambie mwenzako huu ni mwaka wangu wa furaha kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.